Habari za saa hizi wapenzi watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Napenda sana kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, kipindi ambacho kinazungumzia malezi, makuzi pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakuta hususan watoto wadogo wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Ndani ya kipindi hiki tunazungumzia masuala hayo na tunakuwa na segment tofauti. Tunakuwa na segment ya samaki mkunje angali mbichi. Ndani ya segment hiyo tunakuwa na mgeni. Vile vile tunakuwa na segment ya ubeleko na tukimalizia segment ya mwisho ya ni mwiko, ambayo yote haya tunapinga, tunalaani na tunakemea na tunatokomeza kabisa vitendo hivi vya udhalilishaji kwa watoto. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi, jina langu Bi Khadija Abu. Vile vile ndani ya studio zetu leo tumebahatika kutembelewa na mgeni wetu Bi Rauhia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni mimi Rauhia Mwinyali, ni mwalimu wa skuli ya Waile na ni mwalimu ambaye nafundisha maandalizi, inamaanisha ni nasar, pia ni mlezi kwa watoto.
Na
Shukran sana kwa kunikaribisha katika kipindi hichi cha Tumfinyange Mwana.
Tumfinyange Mwana.
Asante.
Naam, mgeni wetu Rauhia ama Bi Rauhia, wewe ni mwalimu kama ulivyoweza kujitambulisha. Ndani ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, kipindi hichi kawaida yake huwa kinarekebisha, kinakosoa na vile vile kinatafuta ni rai gani ama mbinu gani tuweze kujinusuru ama kuwanusuru watoto wetu hawa. Hebu tueleze ni haki gani za msingi unazozifahamu kwa watoto
Asante. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mimi ni mwalimu, kitu ambacho kinachotakiwa kwa mtoto au tuseme ni haki ya mtoto, ikiwemo kwamba malazi bora, elimu. Mtoto anatakiwa apewe elimu kwa sababu elimu ni kila kitu. Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha.
wa maisha?
Na mtoto utapompa elimu, yani toka yupo mdogo mpaka anakuwa, inamaanisha kwamba inamsaidia katika maisha yake, na mtoto anapata mambo mbalimbali kupata kutambua. Unajua sasa hivi hakuna mtu ambaye alikuwa hajasoma, tofauti na watu wa zamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Zamani mtu akishia darasa la nne anahisi kama tayari kashasoma, lakini sasa hivi kuna utandawazi ambao upo, watoto wanasoma, anafika mpaka mavyuo, wengine ndio unakuta kwamba mtoto anafika ni anakuwa rais.
Ameshamaliza kusoma.
Ile yote inatokana na mtoto kupata elimu bora.
Mtoto kupata elimu, yani moja wapo ni haki yake, ametendewa haki ndo mpaka ameweza kufikia malengo yake na ndoto zake. Sawa, na hebu tueleze kama unavyofahamu kwamba sasa hivi tumekabiliwana na janga hili kubwa kabisa la udhalilishaji. Wadau mbalimbali, wanaharakati, serikali inapiga sana kelele katika suala hili kuviondoa ama kuvipunguza angalau vitendo hivi vya udhalilishaji. Wewe unadhani tuchukue hatua gani hasa, ama wewe kama mzazi unahakikisha vipi kupata kwamba watoto wako wanapata malezi bora ili pia kuweza kujinusuru na janga hili la udhalilishaji wa kijinsia?
Unajua ndugu mtangazaji, pamoja na wanaoangalia kwamba sasa hivi kuna kitu kinachoitwa uhuru. Mtoto unatakiwa kwanza umpe uhuru, uhuru ambao una mipaka, si uhuru tu wa kusema kama mtoto umempa uhuru akafanya kila kitu, hapana. Uhuru utamweka mtoto kwanza, kumweka uwazi, kumwambia ule ukweli, hali halisi ilivyo, kwamba unaweza ukakaa na mtoto kama wa kike au wa kiume ukamwambia, unajua sasa hivi dunia imebadilika tofauti na enzi za kwetu sisi, kwamba kuna kitu ambacho kinachoitwa ubakaji. Unakuta mtu anaweza akakuita akakwambia njoo nikupe kitu fulani au fanya hivi, kumbe anaenda kufanya kitendo kibaya. Ile inaitwa ni udhalilishaji.
Ndiyo.
Ikiwa huku mwanzo hujamwambia kama kuna hivi na hivi, kwa hiyo kinaweza kikaja kikamtokea kile kitu, alafu baadaye likaja kosa kwako wewe mzee kwamba kwa nini hujamwambia. Lakini ukimweka kitako mtoto na ukamwambia ule ukweli hali halisi ilivyo dunia ilivyokuwa, basi mtoto pia naye anapata kujichunga yeye mwenyewe. Pamoja na kwa kila mara watoto kusema nao kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi.
Ndiyo. Yaani unamaanisha kwamba watoto tuwape nasaha ama mafunzo ya mara kwa mara.
Na saa kila wakati, kila wakati, ile pia inasaidia kwa watoto.
Sawa sawa. Sawa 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 kabisa. Na ni mchango mzuri sana katika jamii. Mimi nadhani pia wapenzi watazamaji wataweza kunufaika kupitia hili kwa mwalimu wetu hapa ambaye na yeye pia ni mchungaji kwa watoto vile vile. Sawa, hebu tueleze unachukua hatua gani pale unaposikia mtoto amekuja shuleni ameathirika ama unamuhisi ana dalili fulani ambazo labda amefanyiwa swala hili ama tatizo hili la udhalilishaji. Unachukua hatua gani wewe kama mwalimu? Unachukua njia gani kumhakikisha kwamba unamgundua huyu mtoto wewe kama mwalimu ama mzazi?
Kwanza wanapenda sana kukaa nao karibu watoto na kuonesha upendo.
Ili wanapopata tatizo wawe wa mwanzo kuniambia kwamba ticha, kuna tatizo hili na hili, kwa sababu mtoto unapomweka karibu inakuwa ni karibu zaidi kujua matatizo yake ambayo yanamkumba, tofauti na mtoto ukiweka kwa naye mbali, labda kila wakati we ukali tu, huna muda, kila wakati kazini, labda mambo haya mambo haya. Sasa ninapomgundua labda mtoto mbona amebadilika, alikuwa katika hali fulani na sasa hivi katika fulani, namuita karibu, namuuliza mbona uko hivyo? Yaani najenga upendo wa mazungumzo, naamini ananiambia.
Naam.
Ataniambia ticha, kuna hivi hivi na hivi. Kwa hiyo pale ataponiambia, nachukua hatua kwanza kwa wazee wake nyumbani, mazingira yake mtoto unataka ni, yani nauliza wazee wake, mtoto nyumbani anaishi katika mazingira fulani, na tayari akishaniambia mzee anaishi katika mazingira haya, kwa hiyo mimi nachukua hatua kumwambia mtoto kafanywa kitu fulani. Je, nyinyi mlishawahi kugundua hicho kitu? Mzee tena pale anaweza kusema labda mimi sijagundua, ndo kwanza unaniambia wewe, au tayari nishagundua.
Ndiyo. Ndiyo.
Na endapo tayari lile tatizo lishatokea, mtoto unamzidishia mapenzi zaidi yale ya mwanzo, ili asije akajiona mnyonge, akajiona labda akatengwa yeye, akaona labda hana haki katika jamii kutokana na lile tendo ambalo kafanyiwa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kila wakati kuongea naye, kumpa nasaha, usijione labda kama ndo kishatokea hicho kitendo kaisi labda huna thamani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, una thamani na uko pale pale.
Kwa hiyo Mwalimu Irauhia, unatuambia kwamba ukaribu kwa mtoto, kwa wazazi, hata kwa walimu vile vile mashuleni, tunakuwa tuwe nao karibu ili tuweze kugundua ni tatizo gani hasa linapomkuta.
Kwa walimu.
Ni sahihi kabisa. Hebu tueleze, nadhani unaweza kufahamu kwamba sasa hivi dunia yetu hii ipo katika utandawazi, kila kitu tunatumia katika hali ya simu. Simu hizi kwa kweli zimetusaidia katika namna kubwa sana. Kama hivyo unavyoweza kuona hata kipindi hapa tulivyokuwa na mjanga hili la corona lilivyotukabili, tulivyokuwa tupo ndani karantini, tuliweza kutumia simu katika kuweza kuendeleza elimu. Kazi za maskuli zilikuwa zinatumika kupitia simu vile vile.
Simu.
Lakini mwalimu, simu upande ina faida na upande mwingine pia ina hasara. Nadhani hiyo inafahamu. Tumeweza kuona kwamba watoto wanaweza kuelimika kupitia simu, wanaweza kuona kuimba nyimbo zao zile za ABCD kama ni wadogo. Watoto wakubwa wanaweza kupata zile kazi zao wanarushiwa mashuleni, lakini huhisi kwamba watoto wenye umri wa miaka 15 ama 12 tayari wameshaweza kutumia simu sana, hawawezi kufungua fungua vitu vingine ambavyo havihusiani ama havipaswi kutokana na umri wao. Huna wasiwasi na hilo Mwalimu Birauhia?
Unajua ndugu mtangazaji, ile inatokana na mazingira na kampani au vikundi ambavyo mtoto anakaa navyo. Ukiwa unaishi labda mtoto anaishi na vikundi vya watoto wabaya huko nyumbani, anamaanisha mitaani, basi lazima simu ataitumia vibaya. Lakini ikiwa mtoto anakaa na watoto ambao yani wenzake ambao wana tabia nzuri, hawana hayo mambo labda yaliokuwa hayana maana, basi naamini simu anatumia vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo simu sio chanzo cha kusema kwamba watoto wanaharibika. Pia tunaweza kusema simu ni chanzo cha watoto kuharibika kutokana na mazingira na kampani ambazo mtoto anashirikiana nazo. Kwa mfano, unaweza kukuta watoto wanavuta bangi. Tunasema wazi, unajua sasa hivi kila kitu ni wazi.
Wazi.
Lakini akaja mtoto havuti bangi, lakini kutokana na ile kampani ya pale, kila siku ataambiwa onja kidogo tu, onja kidogo tu, onja.
Au sigara.
Unakuta kwamba onja kidogo, onja ndo kaonja. Kwa unakuta ule mtoto kaharibika kupitia nini? Ile kampani.
Mazingira.
Pia naweza kusema kwamba unaweza ukakaa na mtoto ambaye hana tabia hizo, lakini akatokea mtoto mwingine ana tabia za yani hizo mbaya, labda za kuvuta masigara, mabangi, lakini akaja akaungana na hawa huku na pia akabadilika kupitia tabia za wale ambao hawana tabia mbaya.
Na pia labda kuongezea na mambo kama hayo, unaweza kupitia pia kwenye simu akawa anaona labda hata katika zile burudani nyingine naweza kusema kunakuwa mna vitu mule ambavyo vinashawishi mambo mabaya.
Movie zile.
Basi mambo kama hayo nadhani pia jamii ipo haja ya kuweza kulitizama swala kama hilo, masuala mazima haya ya matumizi ya simu kwa watoto wetu, kwa sababu tumeona sawa ina faida, lakini vile vile hasara pia ipo kwa watoto. Naam, wapenzi watazamaji wetu, nadhani umeweza kupata mchango fulani kutoka kwa mgeni wetu hapa, katoa maelezo yake mbalimbali, katoa mchango wake mkubwa sana kuhusiana kadhia hii ama tatizo hili la udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto, na vile vile katoa rai ni namna gani tutaweza kuwalea watoto wetu waweze kuwa na wao walezi bora ama wazazi bora wa baadaye. Basi langu jina ni Bi Khadija Abu, ndiye ninayekuletea kipindi hiki. Nikusihi sana mpenzi mtazamaji, tuendelee kuangalia kipindi kinachofuata siku na saa kama hii. Asanteni.